Na mtazamaji, tuko nayo timu ya TUK ndani ya studio, na kama nilivyokujulisha hapo awali tunaye Bwana Francis ambaye ni mkufunzi na pia tunaye TM Bwana Lucas. Karibuni kwenye studio na kikosi kizima cha TUK, karibuni mara ya pili kwenye studio za KTN na studio za Zilizala Viwanjani. Imekuwaje TM msimu huu kushinda ligi ilikuwa vipi kwanza?
Mwanzo kabisa ligi tulianza vyema, tulianza vibaya tukianza kucheza Premier League, Extreme SportPesa Premier League, lakini hiyo ilikuwa ni tatizo juu wanafunzi ama wachezaji hawakuwa wanapata nafasi ya kuenda kufanya mazoezi. Lakini baadaye tulirudi tukafanya umaarufu na tuka harmonize ili vile wanaweza kubalance kiwanjani na masomo.
Naam.
Na hivyo ikifika katikati ya Extreme SportPesa Premier League ilituwezesha tukaanza ku catch up na matimu zenye zilikuwa hapo hivyo kileleni ya hiyo table.
Naam.
Na kutoka hapo timu ilikuwa imara.
Naam.
Na sina budi hatukuchukua Extreme SportPesa Premier League, lakini tulisema tunaenda for Champions League ambapo ndio hii iko hapa na tulideliver.
Kulikuwa na cheche za maneno wachezaji pengine zanaambia kati ya Jericho All Stars, maana ilikuwa ni mashariki dhidi ya magharibi, na ikasemekana nani atachukua, je ni mashariki au magharibi?
Asante.
Mwisho ikaenda wapi? Ikaenda magharibi.
Magharibi.
Ilikuwaje? Unaweza tuambia jina lako, unacheza namba gani, na game ya fainali mlipoenda pale kulikuwa na mashabiki wengi katika uwanja wa Nyayo, ulijihisi vipi kama mchezaji? Pengine ulijiona ushafika kileleni pale ulikuwa unataka kufika?
Kwanza mi naitwa Jekonaya Uyoga. Mi ndio nahodha wa timu, mi ndio yule,
Kwa hivyo wewe ndio ulimshikilia huyu mwanamwali eh?
yeah.
Wewe ndio tuseme Carlos Puyol.
Tena mfungaji bora tena.
Naam.
Saa vile tulijiandaa kwenda kwa game, coaches walitusaidia juu ilibidi saa zingine inafika wakati lazima tu wachezako na utumie mbinu zake ili tupate ushindi.
Naam.
Lakini pia game kwetu ilikuwa ngumu, lakini juu kwa ligi walitufunga mara mbili. Sasa ilibidi hapo ndio ilibidi tuwapatane nao na kwa kweli tuliwanyorosha.
Naam. Kama vijana mmecheza pengine tangu utotoni, manake wanaume wengi katika mitaa ile ambayo mmekulia, hata mimi niliwahi cheza mpira, alikuwa mlinda lango, lakini sikuwa mlinda lango mzuri sana, alikuwa kifunga mabao. Wengi sana wamecheza kandanda tangu utotoni wakainukia, ukienda shule ya pili unajaribu kucheza soka, umeingia katika chuo kikuu, pengine wazazi wanakuambia usome, lakini unaona niko na talanta ya soka. Imekuwaje katika maisha ya soka TUK kufikia hivi sasa?
Okay, kwa majina naitwa Boniface Okomo. Mi pia ni mchezaji mmoja kali
Sana wa hii team, nacheza kwenye defense.
Mchezaji mmoja mkali ajisemi bana.
Mkali. Nacheza kwenye defense. Lakini saa zile huwa vile amesema ni nahodha yetu, lakini ikiwa tuko huko ndani juu ya ile uzoefu ya uwanja, mi humsaidia sana kubeba hiyo armband. Mara moja moja tunasaidiana naye.
Kwa hivyo ni naibu nahodha Pame Tasaka.
Kitu kama hiyo. Pama Tasaka. Sasa kujibia swali ya yo vile umesema kuna mambo ya masomo na bado kuna kucheza hapo.
Naam.
Yenyewe inakuanga ni tricky kidogo, lakini kama wale senior players kama mimi mwenye wamekaa hapo miaka kama 4, imefika mahali tukazoea vile tuna balance the two.
Naam.
Sasa tunapata ile time kidogo ile tuko nayo ya kwenda zoezi, lazima tuhakikishe tumefika huko kwa time nzuri, alafu zoezi pia tunapata huko kama wengine macoaches washafika huko, tuna train alafu tunarudi.
Naam.
Yeah.
Na mnapata jumbe hapa ndani, huu ni Brian Mulanda anasema big wins fellow guys, congrats and great respect bro. Ni jawabu mnamfahamu sana. Imekuwaje katika mashindano yote? Maanake ni mashindano mawili na ni jambo ambalo linakupatia, mpatie Cheketua. Cheketua nataka kuzungumza bwana. Sogea, sogea Cheketua. Ni mashindano ambayo yalikupa nafasi wewe kama mchezaji chipukizi kuonesha uweledi wako. Ilikuwaje?
Kwanza tunapenda kushukuru organization na pia makochi wetu. Juu wao ndo wamekuwa wakituongoza sana.
Kwanza hii kwa hii kubalance masomo na mpira ijakuwa rahisi.
Naam.
Kocha anatu encourage sana. Kwanza yeye kitu ya kwanza anatuambiaga tuangalie masomo. Hata kama uko na darasa wakati wa mazoezi, anakuambia enda mazoezi, ile time utapata kidogo uende ukimbie at least kuweka ile pumuzi, ukae na pumzi. Juu hiyo ndo kitu muhimu, kitu muhimu nimeleta hapa ni masomo.
Naam. Amezungumzia kitu muhimu sana kuhusiana na usimamizi, na tunajua kulikuwa na FKF na kulikuwa na malumbano kati ya Extreme Sports na FKF. FKF akisema hii ligi haifai kuendelea na ni ligi ambayo tunaona imewapatia nafasi vijana wengi. Je, iliwaathiri kwa njia moja au nyingine kama msimamizi wa timu na pia wachezaji, iliwaathiri yale malumbano? Mmeenda kotini, kesho mnaambiwa hamfai kwenda kotini, wanazuiwa, ilikuwaje?
Kwa sisi haikukuwa ni lazima tucheze mpira kwa ajili kitu kubwa mkuu ni masomo kwa sisi. Sasa be it kulikuwa na mavutano huku na kule, haikutu affect kwa njia yoyote.
No.
Yeah.
Kwa hivyo mliandaa timu vilivyo vilivyo na sasa hii pengine msimu ujao inakuwaje?
Vile inatakikana, yeah.
Maanake kuna ligi tena itaanza, kuna mutahitajika kuhifadhi ili taji ambayo itakuwa ni kibarua kigumu. Mmejiandaa vipi?
Tumejiandaa vilivyo kwa ajili kwanza tunangojea kwenda kwa gala tumalize, baada ya hiyo tutaketi chini, alafu kuanzia hapo tutajua tutaianza namna gani.
Naam, nani alikuwa mfungaji bora? Wewe ndio ulikuwa mfungaji bora Kapia na striker wa kuaminika. Ilikuwaje kufunga mabao? Manake katika ligi kuu nchini tunaona pengine wafungaji bora kama hivi sasa tukiangalia mabao kina Makwata utaona mabao 19 haifiki jinsi tunavyoona ligi kuu nchini Uingereza. Hatuwezi fananisha ligi ya huku nchini na ligi kuu nchini Uingereza, lakini angalia ligi zote, hata ligi za Zambia, ligi ya Afrika Kusini ni tofauti. Washambuliaji shida iko wapi? Ama ni walinda lango wetu ni bora zaidi kuliko washambuliaji?
Unajua kwa Afrika tunacheza ile tunasema kuidefend. Tumezoea kudefend kuliko kufunga. Napata makoches wengi watu wakienda kucheza anawaambia kama mwezi funga msifungwe. Unajua kama mchezaji umesikia hivyo unasema ah, heri tu defend, tuachane na mambo na kufunga.
Naam.
Sasa hiyo ndio inaleta ugumu kwa kufunga.
Nimekuja na mlinda lango hapa, yuko wapi? Tuambie jina lako na ulidhibiti vipi yale makombora uliotumiwa, ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Paul Maina. Hiyo kitu nimezoea, yani ilikuwa tu kitu nimezoea tu.
Naam.
Alafu mazoezi na hard work.
Naam. Na unajihisi vipi? Maanake nakuona medali ya dhahabu hii hapa iko kwenye kifua chako. Unajihisi vipi kama mchezaji? Unaona pengine ndoto zako zinaanza kutimia?
Najisikia kama champion na matumaini next season tutakuwa mbali.
Naam.
Yeah.
Na msimu ujao umesema kuhusiana na taji na pengine wako wasimamizi wa shirikisho la kandanda ambao wanatazama ni mashabiki wa Zilizala, wasimamizi wa soka, wafadhili, unaweza ambia nini kuhusiana na ligi kama hizi? Maanake hivi sasa tunajua mwezi wa Disemba unaingia, wako watu ambao wanataka nyadhifa mbalimbali katika serikali, wataketi chini, waweke vikao, waanzishe ligi tofauti tofauti za kusaidia. Kweli zinasaidia vijana, lakini ni sawa kuwa na ligi ambazo pengine hazina mpangilio.
Kwa kweli hizi maligi ziko na pia tukiketi, I mean, tukijaribu kuangalia vile mapangilio ziko, kitu la kwanza hii ni chuo. Ingekuwa ni klabu then tungeongea kwa ajili chuo pia iko na masharti zao.
Naam.
Sasa sisi kwanza sana sana ni masomo, but zikikuja njiani tutaona vile kuko.
Naam.
Yeah.
TM Bwana Lucas, mipango iko vipi? Manake tayari akaunti imejaa sasa hii najua nusu milioni sio mchezo. Mipango kwa vijana pengine na kwa timu, mpango iko vipi?
Mwanzo kabisa sitaongelelea mambo ya mipango na mambo ya chapaa yenye iko kwa county hiyo, nitaacha mpaka tuiguze. Unajua bado gala iko na tujaiguza bado.
Mnasubiri gala.
Tunasubiri gala hiyo iingie kwa county, kisha tuwajua iko itaingia, lakini mpangilio itakuwa hapo. Ikishaingia kwa county sasa tutasema hii mbeke cha sasa itakuwa.
Naam. Naam.
Itakuwa, lakini mwanzo kabisa hiyo pesa, kitu yenye ninaweza sema kama tutakuwa tena kwa ligi, najua tutaitumia kidogo, tutaacha kwa kaunti, tuitumia kwa ama vijana, juu hatutaitumia yote kwa sababu ni muhimu, mpangilio inaanzia mapema, na tusipoanza mapema tunaweza patikana pabaya, kwa sababu hawa vijana ndio tunashukuru shule kwa sababu shule imetupatia vitu mingi, lakini kuna zile vitu zingine shule haiwezi patia.
Naam. Naam. Naam.
Tuseme wakitupatia viatu, ikifika katikati ya msimu ama katikati ya unapata hizo viatu zimezeeka, so tunaweza tumia hii pia kusubsidize kununua viatu zingine ambapo wachezaji watatumia.
Naam.
Yes.
Na mnapoenda wachezaji, pengine mnapoenda shule, mnapopita nyinyi ni mabingwa, inakuwaje hali ya shule pale jinsi ilivyo TUK nzima mnatambulika kuwa nyinyi ni magwiji? Hata najua ungepewa nafasi ya kutembea na hii medali ungekuwa unatembea nayo katika kila sehemu. Inakuwaje kama wachezaji?
Yenyewe kuna vile wametutambua, wanafurahi sana wakituona.
Naam.
Hata kuna wale watujui kwa sura hivi, lakini unajua tu kuna jina, labda unasikia mtu anasema ule striker wenu Jeko ni mbaya. Na natamani kumwona saa hizo anaongea hapo Jeko akiwa. Lakini sisi wenyewe hata tukitembea katikati yao vile anaongea inatufurahisha. Hizo moods vile ziko tumetambulika, yani kila mtu anasema, mpaka hao wengine wanasema wanataka kujiunga nayo kikosi yetu ya soka.
Naam.
Yeah.
Ni vizuri sana. Pengine coach TM, maneno ya mwisho kabla tutimke.
Wacha niongee alafu atamalizia. Ile kitu yenye naweza sema, talanta iko hapa chini. Talanta iko hapa TUK kwa sababu tulikuwa tunaongea hapa hivi kuhusu ama juu ya Olunga. Olunga ametoka huku kwetu Technical University of Kenya na pia amepatia hawa vijana motisha.
Naam. Kweli.
So hawa vijana what they want is the sky should be the limit. Hata wao wanatarajia kuenda kucheza ng'ambo ama wanatarajia kuenda kucheza kwa vilabu zingine, hizi vilabu kubwa kubwa. So kile kitu chenye nasema, tuko na talanta hapa hivi na tumeziandaa na wako ready. Ile wale watu wenye wanataka wachezaji wanaweza kuja wawachukue, kwa sababu kuna wale wenye wameingia pia na inatakikana tuwatengeneze pia wawe ready kucheza kwa hii Extreme SportPesa Premier League, lakini hawa bado kama wako humu humu itawazuia wale wenye wameingia. Kuna September kulikuwa na intake na wachezaji wako wengi.
Naam. Naam. Sasa tayari najua kuna watu watatuma maombi, maanake najua wapo wachezaji soka mahiri, kwa hivyo wanataka kujiunga na shule kama hiyo.
Yes.
Maneno ya mwisho kwa sekunde chache, coach.
Kwanza ningetaka kushukuru sana the university kwa hiyo talk of the support which they have given the team through the Vice Chancellor Professor Engineer Francis Aduol, pia naibu Professor Paul Shundu, together na Dean of Students, mwalimu ule amesimamia mchezo, Mr. Ochieng, kwa support ile wamepeana kwa team, and we believe with the same support wakitupea we'll move. Na pia sitaki usahau that tuko na pia saizi Eric Ouma Marcelo is still also is yeah, pia yuko yeah.
Oh, naam, naam. Nilifanya mahojiano wiki mbili zilizopita, anasema pia naam, mwaka wa pili.
Na kwa hizi mchezo za East Africa zile zitakuwa hapo JKUAT, yeah, atakuwa live.
Atakuwa. Sawa, shukran sana coach. Shukran sana TM, captain na wachezaji wote ambao mmekuja leo. Kuna mambo huwa mnafanya kabla ya game kuanza, ile kuleta mhemko, huwa mnafanya vipi?
Kuna ile dance yetu ya ushindi siku hizi ya tuktuk. Unajua tuktuk, kuna gari ya mguu tatu, lakini tuktuk ni jina shule pia ni tuk.
Naam.
Sasa kuna hiyo ndio labda tunaweza fanya.
Tuk tuk. Sawa, ngoja kwanza kabla mfanye tuk tuk. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani, lakini asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo. Mwazinze, shukran sana. Anasema nakipenda kipindi cha Zilizala Viwanjani. Hongera kwenu nyote mnaofanya kiwe hewani. Tunasema.
Pia ni asante sana, manake kukaa hapo muda wa saa zima kututazama si rahisi, sio mchezo, manake umeacha kazi zako. Tunasema asante sana na uendelee kutazama KTN News na Zilizala Viwanjani. Asante sana. Jina langu ni Abula Ahmed, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo, kuanzia kwa Tuktuk TM na pia coach na mwandalizi Innocent Matara, mkuu wa kitengo Hassan Juma na wale wote waliofanikisha makala leo, bila kumsahau mwelekezi Audi, wapiga picha, washughulikia sauti. Nasema shukran sana kwa kazi yenu kubwa. Tukutane tena wiki ijayo. Shukran. Tuktuk.